Makusudi. Makusudi. Kutumia dawa za kulevya. Kuingia darasani. Awi.
Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba The Babas. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini imeendelea kutoa elimu kinga dhidi ya tatizo la dawa za kulevya kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Na hapa ni katika shule ya wasichana ya Samia iliyopo wilayani Longido mkoani Arusha.
Mtu anaambiwa atumie kidonge kimoja kwa kila baada ya masaa kadhaa, labda kwa siku tumia vidonge viwili kwa asubuhi na mchana. Wewe unaenda unachukua unatumia vidonge vitano ili ukate arosto yako, unategemea nini? Lazima ufe kwa overdose. Na siku hizi kuna vijana wanatumia, kuna vitu tunaita viyayushi. Viyayushi ni mfano wake ni kama gundi, petroli au tuseme hata kiwi. Siku hizi nasikia vijana wanatumia, wananusa mpaka kiwi. Unamkuta kijana yuko stendi kule amevaa koti kubwa, alafu hapa mkononi kafunga chupa kaipiga na raba bendi, labda ananusa tu, ananusa, amekaa ananusa. Mule ndani ameweka petroli au labda ni gundi. Sasa zile vitu vina athari kwenye mfumo wako wa fahamu. Unaweza zisiwe kwenye kundi moja kwa moja dawa za kulevya, lakini ukizitumia zinakupa athari kama mtu ambaye alitumia dawa za kulevya. Kwa sababu vitu ambavyo unaweza ukavipata hapa ni kwamba kichwa kuuma, kichefuchefu, hali ya kutapika, unakuwa unasinzia. Dawa za kulevya zina madhara mengi. Kwa mfano, kuna watu wakitumia dawa za kulevya, ukitumia dawa za kulevya inaweza kupelekea kupata kansa za kila aina. Kansa kwa mfano za mapafu, kansa za koo, unapata kansa. Sasa sasa hivi ukishapata kansa kwa umri wako huu tayari ushakwamisha ndoto zako. Wote hapa si mna ndoto mnataka kuzitimiza? Wote mna ndoto mnataka kuzitimiza? Mimi na kauli mbiu yangu tunasema kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako. Nitahesabu 1 mpaka 3 afu mtarudia. Haya, kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako. 1, 2, 3. Kataa, rudia tena. Ya mwisho. Safi kabisa. Sasa ukitumia dawa za kulevya hautaweza kutimiza malengo yako. Wewe kama kesho unataka kuwa rubani, unataka kuwa askari, unataka kuwa daktari, unataka kuja kuwa afisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, unataka kuja kuwa afisa TAKUKURU, unataka kuja kuwa mwalimu, hautoweza kufika kwenye hizo hatua ukatimiza ndoto zako kama ukianza kutumia dawa za kulevya za aina yoyote ile. Kwa hiyo mimi nawaasa sana tujiepushe.
Mwana kulitafuta mwana? Sasa wewe ukilipata ni wewe mwenyewe, si ndio hivyo? Kwa sisi tunaamini kwa elimu hii mlioipata mtakuwa raia wema kwenye maeneo haya. Maeneo haya na hata mkienda wapi?
Na hapa ni katika shule ya Arusha Sekondari iliyopo katika jiji la Arusha.
Makusudi, makusudi. Makusudi. Kutumia dawa za kulevya. Kuingia darasani. Awi.
Hatua ya kwanza inaitwa experimental stage. Inaitwa nini? Experimental stage. Mtu anaanza kujaribu, hususan katika umri kama wa kwenu, adolescent age. Umri kama huu mnakuwa ni wabishi, mnajiona wajuaji, mnaona kama wazazi, walezi na walimu wanawachanganya, nyie ndio mnajua zaidi. Kwa hiyo unataka kujaribu kuvuta mashisha, unajaribu kuvuta skanka, bangi na vitu vinginevyo. Baada ya hapo sasa ndio unakuwa regular user, mtumiaji wa kawaida, ndio unakuwa lifestyle. Ili kwa siku uishi lazima uvute bangi mara mbili mara tatu ndio ujifeel normal, uende darasani uweze kufanya kazi nyingine. Baada ya hapo sasa ndio unakuwa dependent, unakuwa mtegemezi, hauwezi kuishi mpaka utumie dawa za kulevya. Wakati Mwenyezi Mungu alivyokuumba unaweza kufanya mambo yako bila hata kutumia booster yoyote. Sasa ukijiona mpaka utumie vitu fulani ndio uwe sawa, uweze kufocus, uweze kulima, uweze kufanya hivi, basi ujue wewe ushakuwa mrefu.
Ukitumia ile ni kama mwili unapata kuridhika, yes, tumepata kile kitu tulicho, ubongo unakwambia yes, tumepata kile kitu tulichokipata juzi. Kumbukumbu imehifadhiwa tena, sawa? Haya, unakuja kutumia tena kwa mara nyingine tena, kumbukumbu inahifadhiwa tena. Na bahati mbaya ni kwamba kadri unavyoendelea kutumia dawa za kulevya, mwili unatengeneza usugu, sawa? Mwili unatengeneza nini? Usugu. Kwa hiyo kama ulitumia mara ya kwanza pafu moja ukapata hisia, ukiendelea kutumia hautatumia pafu moja ili upate hisia. Utaona kwamba hapa leo nahitaji kuongeza ili nisizi, nahitaji kuongeza ili nilale, nahitaji kuongeza ili nitoe aibu, nahitaji kuongeza ili basi niweze kufanya mambo fulani. Hiyo tunasema tayari wameshaingia kwenye barabara ya nini? Ya utegemezi. Kila unachokifanya sasa hivi, kila unachokifanya sasa hivi ndicho kinatoa muafaka wa maisha yako ya Baadaye. Kwa hiyo sasa hivi kama unaibia ibia kutumia dawa za kulevya, jua kabisa wewe utakuja kuwa mtumiaji mzuri wa hizo dawa za kulevya.
Hizo ni baadhi ya shule tu ambazo maafisa wa mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya kutoka kanda ya kaskazini walizozifikia. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 06.